Moja ya habari kubwa ambayo imechukua vichwa vya habari leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ambayo ilikuwa ikitokea maeneo ya Makumbusho katika jengo la Dem Plaza, ambaye mtu ambaye awali hakufahamika jina lake, lakini kwa sasa ni kujuze tu kwamba anaitwa Joel Misesemo Chizi ambaye ni mkazi wa Mwananyamala, alijirusha kutoka gorofani, kutokea gorofa ya 7, lakini tunaambiwa alikuwa akielekea kwenye gorofa ya 15 ambako alisema anaelekea msikitini, na hii ilikuwa ni kwa mujibu wa mlinzi ambaye alikuwepo katika eneo hilo la tukio. Tumefika hapa msibani na tunaongea na baba yake mzazi ambaye anatuelezea kuhusiana na Joel alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini pia taratibu zikoje za mazishi haya. Baba, kwanza pole na msiba.
Asante sana.
Naam. Kwanza ningependa kufahamu majina yako, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Matson Misesemo Chizi.
Babangu, labda ningependa kufahamu uhusiano wako wewe na MC Joel ambaye tunaambiwa siku ya leo amefariki.
Joel ni mtoto wangu, lakini mimi ni baba mkubwa wa Joel.
Na labda kwa taarifa ambazo tumezisikia kwamba amefariki kutoka kwa kuanguka kutoka kwenye gorofa pale maeneo ya Dem Plaza. Tulikuwa tunapenda kupata kufahamu kama ni kweli ni yeye,
Ni kweli ni yeye.
na labda mmeenda kuthibitisha kuangalia mwili wake katika hospitali.
Tumeshafika na tumeshajiridhisha kwamba ni kweli ni yeye na kwamba alianguka gorofani kutoka gorofa ya 7. Ndio akajirusha akaanguka chini. Sasa hatuwezi kujua mpaka saa hizi, hatujafahamu ni kitu gani kimemfanya afanye kitendo kama hicho. Kwa hiyo bado tunajiuliza.
Pole pole sana, lakini watu wangependa kumfahamu Joel alikuwa ni mtu wa aina gani kwenu?
Joel alikuwa kama kijana wa kawaida. Alikuwa na shughuli zake za biashara. Alikuwa na mapenzi sana kwa watu. Alikuwa mtiifu kwetu. Alikuwa na heshima kwetu. Familia yake ilikuwa tulivu. Kwa hiyo ndio maana nasema hatujadhani mambo sijui alikuwa labda kuna matatizo mengine, labda basi ni uamuzi wake yeye mwenyewe ambao hatuujui, labda Mungu mwenyewe ndiye anaujua.
Na mpaka sasa labda utaratibu ukoje, na mtu labda akataka kufika nyumbani kwa asiyeweza kupafahamu sehemu ambayo msiba upo?
Msiba uko karibu na msikiti Mwananyamala, karibu na msikiti ambao uko opposite na Mwananyamala hospitali. Akifika hapa akiuliza tu kwamba kuna msiba hapa wa Joel Misesemo, wanaweza kukuelekeza kufika hapa.
Labda baba, wewe mara ya mwisho ulizungumza na Joel lini?
Mara ya mwisho nimezungumza naye Jumapili iliyopita tu ya juzi. Tukasalimiana vizuri na hakuwa na tatizo lolote. Kama kungekuwa na tatizo lolote angekwisha nijulisha.
Na labda maongezi yenu yalikuwaje kama hayakuwa siri?
Maongezi yetu hapo nje ilikuwa ni kusalimiana tu, kwa sababu naye alikuja kanisani na mimi nilikuwa nakwenda kanisani.
Asante sana baba, na poleni kwa msiba.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana.
Mambo mengine tutawajulisha baadaye. Amina, baada ya vikao vyetu.
Asante sana baba.
Asante na mbarikiwe pia na nyinyi.